Tumie mihadarati.
Ah, ya. Hii moja hii. Hii mihadarati moja. Unajua mihadarati ni mingi sana huku. Mimi nakulanga kila kitu. Ila kumjua Yesu ndio ubabi. Nasema kumjua Yesu ndio ubabi. Yeah. Bonga na Dizze.
Bonga na Dizze. Ladies and gentlemen, ikiwa na maana mabibi na mabwana, kama kawa kawaida, it's none other than bana ni Godize 254 King Dizze na show ni Bonga na Dizze. Welcome to our show manze. Kama uko pale nje, before hata tuanze show, make sure una subscribe, like and don't forget to leave the comment hapo chini bana, itakuwa manze kitu moja important sana. So bana, leo ndani ya nyumba jo, ndani ya nyumba jo, ndani ya nyumba jo, niko na mgeni bana, niko na mgeni na ningependa yeye mwenyewe kwanza atumie hii nafasi bana kujiintroduce, kwa sababu najua wengi pale nje mnamjua, wengi pale nje mmemuona, wengi pale nje bana mmemsikia.
Mmemsikia?
Lakini leo hii ningependa yeye mwenyewe aweze kujitambulisha. Karibu kwa show.
Nifanye nini yoyo? Kumjua Yesu ndio ubabi, yeah. Kumjua Yesu ndio ubabi. Kumjua Yesu ndio ubabi. Kumjua Yesu ndio ubabi. Nasema kumjua Yesu ndio ubabi.
Kumjua Yesu ndio ubabi.
Babi,
Kumjua Yesu ndio ubabi.
babi,
Kumjua Yesu ndio ubabi. Nasema kumjua Yesu ndio ubabi. Yeah. Hata uwe daktari.
Niwe daktari, hata nisome sana niwe na mali, hata niende wapi, kumjua Yesu ndio ubabi.
Pastor alisema, I love that part.
Na pastor alisema, weka mikono yako kwa hewa, tazama mbinguni, kweli Mungu anaweza yote.
Pastor alisema,
Yeah. Maboys mitaani, masista kina mama, hata uende wapi, kumjua Yesu ndio ubabi.
yeah, whoa, yeah.
Yeah. Yo, what's up? My good people?
What's up, what's up? Yo!
This is yours truly, Isindu Gold.
Isindu Gold ndani ya nyumba.
Ati, tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee ama tusiendelee?
Ati.
Tuendelee ama tusiendelee? Bro, hiyo time ilikuwa wapi kwanza tuanzie hapo. No, tuendelee tusiendelee ilikuwa kitambo sana bro. I think kama sijakosea it was 205 206, right?
Hapo ni karibu.
Kweli? Ilikuwa mwaka gani hiyo time?
Unajua 206 ndio hiyo, ndio sasa ilikuwa hapo
202, 202, 203, si ndio?
hapo ndio hapo. Ndio hapo.
Tuache hiyo kando. Isindu amefika, so guys, sit back, relax and enjoy the show. Na hivi ndivyo tunaanza bro.
Yaani mnaona vile tunakula, nyinyi mkaeni mkaa kula, sisi tunapakulia tu pole pole.
Bana, unajua wanasemanga chakula ndio kila kitu.
Kila kitu wewe bana. Hiyo inaitwa basic need.
Unajua by the way, issue yetu wanga tunafanya, wanga tuna invite watu kadhaa wenye wanaanza kuja ndani, wanakaa behind the scene. Ndio maana mnasikia kelele behind the scene. So hiyo I hope haitawatatiza sana. Do you know uko blessed? You are very much blessed bro.
Thank you, thank you.
Umebarikiwa.
Siku zote, asante.
Bro, kama ni sauti ulipatiwa bro.
Asante.
Manze, mimi naweza sema wewe kukuwa nawe hapa leo manze kwangu imekuwa heshima kubwa sana bro.
Siku zote, hata mimi nashukuru.
Yo. We
First of all, thanks for inviting me. Hii inamaanisha there's some hapo I really appreciate.
karibu sana bro.
Kufika hata naona nimepewa ka t-shirt hapa.
Karibu sana.
Na hizi merchandise zake mfikie. Huyu muungwana ni muungwana mchapakazi.
Yeah, this is
Amenitafuta huku. Ile mbio tumekimbizana. Ayarike. Thank you very much.
Karibu sana bro. Manze kumtafuta nimemtafuta si uongo, haijakuwa rahisi kumpata. Kwa sababu unajua mi before nilete mtu hapo kwa Bonga na Dizze, mimi make sure nimeleta mtu mwenye ninajua bana, huyu mtu pale nje amekuwa akifanya vizuri, huyu mtu ni mtu wa watu, huyu ni mtu ambaye bana pale nje pia kuna vile watu wanamtambua. Like Isindu. Isindu unavyomuona hapa, Isindu ni legend. Kwangu this guy is a legend. Huyu msee anajua hii gospel industry vile imekuwa ikirun tangu hiyo time yote. And apart from him being a gospel artist, this guy amekuwa manager wa our comedy president Erick Omondi. Right?
Right.
Yeah. Sasa Isindu, wewe karibu sana kwa show.
Asante.
Na mimi nimesikia raha sana kukuona bro. Leo nataka tubonge moja mbili tatu kwa sababu niko sure kuna watu pale nje bana wangetaka kusikia mengi. Na niko sure hata uko na mengi ungependa kushare na wasee pale nje, maybe ingesaidia mtu, inaweza saidia mtu mmoja ama wawili ama watatu, because Wewe ni mse famous pale nje, bro.
Kabisa kabisa, true. Thank you.
Wewe ni mse, mi pia I'm one of your fan. Let me just tell you the truth. I'm one of your fan. Mi pia nimeanza kukufuatilia kutoka kitambo sana, Isindu.
Asante.
Unaona? Na mi pia na appreciate sana kuwa na hapa leo. So Isindu, wewe before hata tuende mbali, wewe umezaliwa wapi? Umegrow wapi? Ya, na saizi unaishi wapi?
Haya. Haya, sasa tuanze hii kitu. Sasa now sasa tukisema sasa who is Isindu? Inaitwangwa hata unajua define Isindu. Who is Isindu?
Yeah, your definition.
Definition. Unajua?
Exactly. Yeah.
Who is Isindu?
Exactly.
Current Isindu. We are talking about the present. You know, kwa life kuna hii life, kuna past. Mambo inakuanga matatu kwa maisha. Kuna past, kuna present, as we expect the future.
Present. Future. Exactly.
Right now, who is Isindu?
Sure.
Isindu, he is a songwriter. Isindu, he is a good dancer.
Wow.
Isindu, he is an actor. Isindu, he is a model.
Wow.
Model. Model. Mnajua ku model?
Eh, kumodel yani.
In other words, model.
Yani this guy is multi-talented.
Multi, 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 multi. Yani kile.
This guy is multi-talented.
Multi.
Unasikia? He's a songwriter, he's a singer, and he's a model.
He's a singer. Yeah, and an actor and a comic, part-time a comic.
And an actor, comic. Actually niko very much sure mse pia hata mkimwangalia this guy must be, huyu pia anaweza piga MC poa sana.
Yeah.
Yeah. So hizo shughuli zote anazifanya kwa mpigo. That's why nasema he's multi-talented.
Yeah. That's the word, multi.
Aha, tueleze bro. Yeah, the multi-talented.
Keyword multi.
Multi, yeah.
Talented. You know talents.
Talented. Yeah.
Something people don't understand. But all understand talent. Talent. It's a gift from God.
Kweli.
Yeah.
Yeah.
And any gift from God, it's unstoppable.
Kweli.
Anything from God imekuja ikawekwa ndani yako. Ha, even you yourself can't run away from it. No matter how hard you try.
By the way, it's true.
Yeah.
Hapo naye na agree na wewe. If you are talented, hiyo kitu inakuanga ndani yako. Na unajua kitu haiwezi toka because God aliplant ndani yako. No matter what, itabaki tu kuwa pale.
Hapo hapo.
Bro, nakwambia unaweza kaa miaka 20 bila kuimba, lakini ile siku unaingia studio unaua.
Haya.
Because iko ndani yako.
Nditni, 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 nditni wenye.
Yani unapata tu hii kitu, hii kitu inakuvaa, inakuvaa.
Sasa Grace anatupanga huku. Grace anatupanga he.
Unapata hii kitu inakuvaa bro, because iko pale. Unaona? So bro, we niambie, so we umegrow wapi?
Mimi Isindu nimezaliwa, first of all Isindu mimi kwanza unaona mahali niko Keroma, woi Keroma ikikosa. Guy.
Tufanye aje? Tufanye hivi.
Kwanza mimi first of all natokea pande za Western Kenya.
Aha.
Mimi ni Mluya. Mzaliwa wa Kibra. Nimelelewa hapo Kibra. Boma ni hapo hapo Kibra. Tunavyoongea hivi tunaongea kwa boma hapa Kibra tu. Isindu ni mzaliwa wa Kibra na ametokea Kibra. Ni msanii. Ni msanii.
Yeah.
Apart from kuwa msanii, Isindu is a God fearing.
Wow.
Isindu is very hardworking.
Wow.
Isindu is very humble.
Wow.
Isindu is a go-getter.
Yeah.
We always, yani, wote, yani, hizo vitu zote.
Yeah.
Yeah, that is who Isindu is. Isindu is a fine. Isindu is a father.
Wow, congratulations bro.
Isindu is a, yani hizo vitu zote. Isindu ni mzazi.
Yeah.
Huo ndo Isindu.
Yeah. Kwa hivyo in short, umesema Isindu amezaliwa Kibra, Isindu amegrow Kibra, Isindu is a God-fearing person.
Yeah,
Isindu, he is a family man.
and he's very hardworking.
And he's a very hard-working person. So as you speak, Isindu, how many children do you have?
Yeah. Also, not forgetting, Isindu is God fearing.
Hiyo nimetaja. And that's the most important thing.
Umesema? God fearing.
That was the most important thing, to be a God-fearing person. Hii ni kitu ya maana sana kwa maisha, by the way. You know wanasemanga, once umeweka God mbele kwa kila kitu, hakuna kitu itawahi kushinda.
Hakuna.
Always put God first in everything.
Siku zombo.
Siku zombo. Manse, siku zombo. Sawa. So Isindu, how many children do you have?
2.
Two. So you're father of two.
Yeah.
Oh, nice one. How old your firstborn?
14.
14 years. And the second one? 12. Hey, bro.
Congratulations. Si rahisi, alafu unaona vile bado unakaa mdogo. Hiyo ni kitu kupigia makofi bro. Thank you, thank you, thank you so much.
Thank you.
So Isindu, karibu sana kwa show.
Thank you.
Leo tuko na mengi ya kudiscuss about.
Yeah.
As in, ni nini ilikuinspire uanze muziki?
Ilikuwa first of all by listening and watching.
Kwa vile tu umeniambia ulikuwa unakaa una watch unaona huyu msanii anafanya poa. Of course niko sure hiyo time ulikuwa na your favorite artist ulikuwa unapenda kuwatch ngoma zao at that moment, si ndio?
At that moment.
So kuna vile ulikuwa na kuinspire in short. Unaangalia unasema one day naweza penda kuimba kama msee. Hii sasa hiyo inspiration ikakulead pia wewe kuanza kufanya shughuli yako.
Hivyo. Pole pole.
Na sasa hapo ndio ulikuja kurealize that you have a talent.
I have a talent.
Hapo ndio ulirealize unaweza imba.
Passion iko.
Passion, hiyo ni passion. Na hapo ndio ukaanza muziki.
Until na si sasa tunapiga story na wewe hapa.
Na si uongo.
Unajua uko kwa unapiga na mimi story hapa. Kama unajua
Kama si uongo, sure, sure. Au ungekuwa kwa Bonga na Dizze kama si muziki.
Kama sio hiyo.
Ni kweli.
Ina maana kwamba hiyo siku na sasa tuko hapa ila Do you guys understand?
Yeah, niko sure naelewa mzee.
Mnaiget? Mnaiget?
Wanakuget vibaya sana. Kuna wale nimesikia pale nje wanakuita Rick Ross. Kuna wengine pale nje nimesikia wanakuita DJ Shiti. You know?
Huyu ni handsome version of DJ Shiti. Jameni mnaniangalia vizuri. Hebu ni handsome basi kama mnataka kuniita hivyo, mseme handsome version.
In short,
Mimi ni handsome version.
kidogo, in short, what are you trying to say? Are you trying to say that DJ Shiti is ugly or?
We are all created in the image of God. Okay? Are we together? Be better.
Hey guys, make sure you subscribe, like and don't forget to leave the comment. Manze, fika pale kwa YouTube Bonga na Dizze, manze, finya bana subscribe, like, wacha comment manze.
Yes.
Wanasemanga mwanadamu ako na siku tatu muhimu kwa maisha yake. Siku ya kwanza inakuanga kuzaliwa, alafu siku ya pili inakuanga ya huyu mwanadamu kufanikiwa kupata mke ama mume, na siku ya tatu inakuanga siku ambao tunaacha dunia na kwenda kwenye kaburi. Okay, so Isindu, sasa kuna swali hapa. Hii swali by the way imesumbua watu wengi sana sana. Actually hii swali sio yangu peke yangu. Kuna mashabiki pale nje wangependa kujua. Okay, hii swali ni tunakujua kama gospel artist.
Yeah.
Umekuwa kwa gospel industry for all these years. Sasa Erick Omondi na wewe hapa hii kitu ina connect aje? Inaingia aje? Wewe kutoka kwa gospel kidogo kidogo tunasikia umekuwa manager Erick Omondi, kidogo kidogo utasikia shughuli ni zingine na Erick Omondi hapa kule nini nini nini, azim aje hii connection ilikuja aje?
First of all, heshima zake Erick Omondi siku zote, maana wakati anatoka ile kitu Eric alinisaidia.
Mi Isindu, naomba tu nipatie sauti kidogo hapa.
Haya, so first of all, Eric Omondi rafiki yangu sana na heshima zake siku zote, unajua bila unafiki, bila nini yote, is a good friend of mine.
Aha. Kweli. Yeah.
Hiyo naye nakubali, maana
Yo guys, welcome back to Bonga na Dizze Show. Make sure subscribe, like and don't forget to leave your comment. Bado ndani ya nyumba tuko na mgeni leo, nimesema simwachilii. Ya, mgeni ametulia tuli. Huyu mgeni bana hana mambo na bado tunazidi kubonga. Manake hapa bana ni bonga na
rada ni kujibonga, no wonder tunabonga. Rada tu ni kujibonga tu.
ya rada ni kubonga na Dizze. Sisi unajua kuna watu pale nje, watu wengi sana ambao wanataka kujua. Kuna watu una inspire as you speak. Kuna watu una inspire, kuna watu wamekuwa wakikuangalia wewe, umekuwa kioo cha jamii kwao.
Yeah.
Na kuna watu pia niko sure hata ile mtaa ambao tumetoka ama hii mtaa Kibra, kuna watu ambao wana grow wakisema mi one day nataka nikuje kukua kama Isindu.
Yeah.
Unajua? So mi nataka tu niambie what's the secret behind?
The secret.
Siri ni nini?
The secret behind. First of all, kitu ya kwanza ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Mwenyezi Mungu peke yake, maanake sisi kama binadamu tumeumbwa na tuko perfect.
Yeah.
Unajua? So ukiweka Mwenyezi Mungu mbele, unajua Mwenyezi Mungu ndiye anayetujua zaidi jinsi yule mwanadamu mwenzangu anavyonifahamu.
Kweli. Kabisa.
Mwenyezi Mungu ndiye yule anajua undani wako, ile ndani, cause yeye ndiye alikucreate.
You know? So he has the root of you inside you.
Kweli.
So first ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Pili ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Tatu ni Mwenyezi Mungu.
Kwa ufupi yote weka Mungu mbele kwa kila kitu.
Mbele inamaanisha God above all.
God above all. Stay focused and always put God first for everything.
Yeah.
Unajua as an artist lazima msanii ukuwe na specific producer wako ambaye atakuwa anakufanyia kazi zako. Producer ambaye anajua shughuli yako na kazi yako. Si kila unajua si kila producer atajua taste yako ya muziki.
Ah, no. Yeah.
Yeah, utaenda mahali utapata mtu atakufanyia ngoma utapenda.
Yeah.
But kuna ule producer atakuona tu hivi aseme huyu ni Isindu. Ah, najua kazi tunafanya.
Yeah. Connection. Yeah, kuna kongele, kuna ile connect chemistry, inaitwa chemistry, yeah.
Huyu ni Isindu. Kuna ile chemistry.
Kuna hiyo.
So hiyo chemistry ndio uliipata pale hapo Still Alive.
Hapo Still Alive. Na hapo ndio hit ya kwanza ilitoka ya Ubabi.
Na hapo ndio hit ya kwanza ilitoka. Hit yako ya kwanza ilikuwa gani?
Professionally, you know, professionally now, you know, when you're talking here, the fact that I'm here, you know, professionally, I recorded my first video in 2009.
Yeah, sure.
2009, professionally. But by the time nafikia Still Alive, yeah, 2009, that was around 10 years imepita. Unajua? So kuna kasafari hapo katikati nini hizo vitu zote.
Yeah, kweli, yeah.
Ndio kuja upate hiyo. So first of all, kuna hiyo chemistry between artist and producer.
Kuna hiyo chemistry hapo katikati.
Alafu kuna hiyo yani unajua lazima kuwe na ule producer ambaye ni reliable pia.
Kweli.
Yeah, for now.
Producer ambaye ako pale juu yako anajua ni nini unafanya. As in mtu tu akikuona tu akiingia tu pale kwa keyboard, akiingia kwa booth, anajua key yako, aha.
Anajua key yako, anajua huyu msee nafaa kumwekea key, hii anaweza deliver emotionally. Unajua cause hii mambo ya key unaweza wekea msanii high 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 note huko na huyu msanii ako hapo.
Na si yake. Kweli.
So hizo ndio vitu ambayo maproducer wanaangalianga na hiyo ndio mali tuna nini. So hapo ndio my first hit ilitoka. Ubabi.
Ubabi.
Alafu after hapo tukakuja tukafuatilisha ingine na ingine paani baadaye baadaye, lakini sasa kwa sasa hivi mambo ni mengi, sasa tuko na
Excuse me, pale nyuma tafadhali watoto waangaliwe, watoto wanyamazishwe kidogo. Yeah, hapa tuko live recording.
Hii ni show kubwa inakwanga na watu wake.
Hii ni show kubwa, so kuna watu pale nyuma pia. Tafadhali ndio tuendelee vizuri, make sure mnaangalia watoto pia. Yeah, na pia tushukuru. Thank you, thank you, thank you. Aha bro.
Wamefika, wamedonjo wako huko.
Amedonjoa. Aha.
Watoto wamekataa kulala. Huyu naambiwa ako na miaka 2.
Ako na miaka 2.
Ndio huyu hapa amekataa kulala.
Yeah, ako na 2 years lakini hataki kulala.
Anataka aone hii show live.
Live. Thank you, we are back, we are back, we are back, we are back. Kidogo tulikuwa tumepotea live. But naona tumerudi, naona tumerudi, naona tumerudi. Tap tap the screen, tap tap the screen. Aha, share the live and make sure you leave the comment. And God bless you all. So Isindu unasema hapo ndio hit yako ya kwanza ilitokea. Pale Still Alive. Na hapo ndio ulifanya collab yako ya kwanza na Mr.
Mr. V.
V.
Yeah.
Mr. V the Spice.
Yeah.
Okay, nice. Isindu, karibu sana ndani ya nyumba bana.
Asante, siku zote.
We feel free. Hapo ukiwa hapo uko free, hapo uko nyumbani, hapo uko kwa Bonga na Dizze. Na anytime you feel we kuja bro.
Boma.
Hapa ni nyumbani bro.
Siku zombo.
So Isindu, pale nje unajua watu vile nimekwambia, watu wanakujua miaka mingi. Kwa sababu vile nimekwambia mimi nilikujua kama gospel artist because as you speak paka saizi I'm one of your big fan actually. Mi shabiki wako vibaya sana. Lakini sasa hapa kuna swali. Kukaendaje endaje ukajipata na hii shughuli, connection ilikuwaje wewe na Erick Omondi? Because saizi vile tunaongea, we ulikuwa manager. Ulikuwa manager wa Erick Omondi. Kuliendaje ukakuwa manager as in? Unajua kitu kuswitch from music all of a sudden tunasikia Isindu amekuwa manager Erick Omondi. Pale nje watu wengi wameona vitu mingi mmefanya. Bro, karibu kwa show tena bro.
Asante.
Unajua bana hii show unaona watu wamechangamuka vibaya sana.
Unajua tutakuja na vibe kaa lote.
Hata pale background naona watu wamechangamuka vibaya sana.
Vibe kaa lote, vibe kaa lote.
Watu wananiambia bana Isindu asitoke ndani ya nyumba. Watu wanasema Isindu leo hakikisha amelala ndani ya nyumba bro.
Leo ni mpaka kucha. Mpaka kuche.
Mpaka kuche. Mpaka kuche.
Waswahili wanasemanga mpaka kuche kuche.
Mpaka kuche, si ndio?
Mpaka kuche kuche.
Yeah.
Mpaka kuche kuche.
Yeah.
Mpaka kuche kuche.
Yeah.
Mpaka hii ni uncensored. Watoto wamelala. Mpaka kuche kuche. Okay. Wewe, hii ni uncensored. Wewe. Wewe, ako wapi editor? Editor ni nani?
Ni ule pale.
Oh, ni ule mwelekezi ule.
Ule mwelekezi.
Okay, director, mwelekezi kwa wale Waingereza wale tulipitia chuo wale. Director kwa Kiswahili anaitwa mwelekezi.
Mwelekezi.
Unajua hapa tuko shule tu, mbona twasoma? Mbona mna mwalimu wenyu hapa mbele?
Kabisa.
Siku zombo.
Ah, Hivi Isindu, kwa maisha yako ushaitumia mihadarati?
Ah, ya. Hii moja hii. Hii mihadarati moja. Unajua mihadarati ni mingi sana huku. Mimi nakulanga kila kitu inakuliwa. Mimi mtu asikudanganye, hakuna kitu sikuli. Nakula kila kitu. Nakunywa kila kitu. Cha kukuliwa nakula. Kila mtu akule kitu roho inapenda.
Before dunia ifike mwisho.
Ah, kula bwana.
As long as
Kula na ukule na ukule.
As long as you are alive, wewe kula. As long as you are alive, wewe kula, si ndio?
Ah bwana, kwani siku zote siku zombo maisha ya kuishi utaishi lini vipi?
Naona pale nyuma kuna watu wanaonyesha kwa njia ya ishara.
We, huyu we, production usikate, maintain hapo. Acha nione watu wangu wa live wanasema nini. Nani anasema nini hapa wapi? Hao watu maintain hapa, mtaki kwenda? Okay, tu maintain. Na hapo anasema hapo kwa ngapi?
Ah? Eh.
Wewe hapo mtaki
Eh.
kujeni hapa pia. Shida yenu ni gani?
Isindu, naomba uketi chini.
Okay.
Haya, sasa naomba unijibu maswali mawili matatu tukimalizia.
Yes.
Ndugu yangu. Tukimalizia. Hivi kwa maisha yako ushaitumia mihadarati yoyote?
Yeah.
Eh, hapa ako sawa.
Okay.
Haya, sawa. Sasa hivi kwa maisha yako Isindu, ushaitumia mihadarati yoyote labda?
Mihadarati. Hii kitu ambayo mimi sijatumia kwa maisha yangu.
Chochote tu cha ulevi.
Na hata si mimi siwezi tamani yaani hii ni kitu inaitwa cocaine. Hiyo sijaitumia.
Cocaine. Ah, okay.
Na naomba sana Mwenyezi Mungu aniepushie, maana kuna vitu ambao hujui madhara yake.
Kweli.
Mimi natumianga vitu ambayo najua. Lakini hizi vitu zingine zote mimi nakula kila kitu. Nakulanga mavitu gai mwadhani. Oh! Ha! Vitu nakulanga, mtazamaji mpendwa, ukijaribu kukula wewe kichwa kitalipuka. Boom! Do you want to be like me?
Yeah. So ndio utatumia pale kwa comment if you want.
Na huku wazazi wanapigana na watoto, mjue ni live show. Inakuanga huku na kuna crowd huku, kuna wazazi, kuna watoto. Muna understand? Watoto sasa kimeumana. Watoto na wazazi huku mambo ni yapo sasa. Na kila mtu anakaribishwa kwa hii show. Unaweza kuja na Bonga na Dizze.
Bonga na Dizze. Welcome back manze. This is Bonga na Dizze. Make sure you like, subscribe and don't forget to leave the comment. Isindu leo amefanya mpaka nimebaki nimeshindwa nini nitaongea.
Hata jamani.
Yeye anakuambia yeye ndio sasa amemanage hii show leo. Ameua hii show. Na anakuambia mimi mpaka cha kuongea nimekosa. Isindu manze, welcome back again.
Thank you. Kizombo.
Manze, mimi kwangu nimefurahi sana.
Asante.
Manze, may God bless you.
Amen.
Azidi kukubless hivyo tena na tena na tena.
Amen. Amen.
Lakini before tufunge show ama before tuende Isindu, mimi ningependa unifanyie kitu moja tu.
Yes. Sema.
Mimi before ningependa tufunge show, Isindu, ningependa ujaribu ku advise my youth pale nje. Maybe uko na nini ya kusema ya mwisho before tufunge show? Waambie tu kitu ambayo labda itawapatia courage, ambayo itawasaidia, ambayo bana itawafanya wasahau shida na tabu zao. Kama unaona saa hizi umenifanya hata mimi mwenyewe nisahau zile stress nilikuwa nazo. Of which it is very very important. Kukuwa na mtu kama kwa maisha kila siku, bro anakwambia huwezi boeka, unasahau hadi shida zako. Ni nini unaweza waambia pale nje labda?
Yeah. So, everything you do, do your part, leave the rest to the Lord, and the Lord will.
Wanasemanga play your part and the rest shall be done.
Amen.
Play your part and the rest shall be done.
Kama bado naishi, ina maana kwamba Mungu bado ana mpango na maisha yako. It means kwa Kiingereza tunasema when you're still living, God still have purpose with you, Hiyo with your life.
with you, ama with your life.
Okay?